Mwenyekiti wa Simba ndugu Mangungu, wajumbe wa bodi, staff wote wa CRDB, management ya klabu ya Simba ikiongozwa na ndugu Imani Kajura, wana Simba, waandishi wa habari na wasanii wetu, habari ya saizi. Kwa niaba ya bodi ya klabu ya Simba niko hapa kwa kazi ndogo tu ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi, lakini nimeona nami niseme kidogo. Kwanza niwashukuru sana benki ya CRDB kwa kukubali kuingia partnership hii na klabu bora, klabu ya Simba, klabu ambayo inatikisa namba 7, tunakwenda. Haikuwa kazi rahisi kwa mabenki haya kuingia kufanya kazi na vilabu. Wametathmini, wamegundua kwamba Simba ni sehemu sahihi, na Simba hatuna dogo. Tuliona jambo hili haitoshi, tulifanya ofisini kwa ukubwa wa benki hii, tukasema hapa panatutosha. Niwaombe sana wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba, tuoneshe ukubwa wetu, twende kwenye matawi yote ya benki hii nchi nzima tukapate huduma za benki hii, kwani sasa ni partner wetu rasmi. Sisi kama Simba Sports Club tunahakikishia benki ya CRDB kufanya kazi nanyi bega kwa bega ili kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu na malengo yenu, na huku tukizingatia kwamba CEO wetu ndugu Imani ametoka kwenye bank industry, kwa hiyo ni mtu anafahamu mabenki yanahitaji nini. Kwa hiyo tuna imani kwamba benki ya CRDB itafurahi uwepo wetu kama partner wenu. Lakini pamoja na Simba kufanya kazi na CRDB, hii ni njia mojawapo ya vilabu hivi kujikomboa. Vilabu hivi vinaendeshwa kwa gharama kubwa. Tunaamini partnership hii ya CRDB itakwenda kuchangia pato letu ili kuhakikisha kwamba Simba inaendelea kuwa bora. Sasa tuko namba 7, nadhani kwa partnership hii ya CRDB mwaka huu labda namba 3 hivi Afrika. Lakini pamoja na yote, pamoja na tukio hili muhimu, kwa sababu ni tukio linahusisha klabu, ni vizuri tukazungumza mpira kidogo. Klabu ya Simba pamoja na partnership hii mwaka huu imejidhatiti kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika mashindano yote ambayo tutashiriki ya nje na ndani ya Tanzania. Mwaka huu unyama utakuwa mwingi. Hapa Tembo, pale Simba. Tumesajili vyuma vitatu vimetua, hivyo vinavyokuja bahari itapasuka. Hivi karibuni mimi na ndugu Mohamed Dewji tumefanikisha kumsajili mchezaji mmoja mkubwa sana kwenye klabu moja maarufu, na hivi karibuni tutamtangaza.
Ambaye tunaamini atakuja kuleta furaha akishirikiana na wachezaji waliopo kuhakikisha kwamba Simba inakuwa bora. Hivyo nimshukuru sana ndugu Mohamed Dewji kwa kazi kubwa ambayo tumefanya. Lakini pia nitoe ombi kwa benki ya CRDB na management ya klabu ya Simba, kadi ile namba 1 ya Platinum kwa heshima ya ndugu Dewji apewe ndugu Mohamed Dewji. Kwa kweli anafanya kazi kubwa na jitihada zake ndio zimetufikisha hapa. Yupo, yupo sana, atakuwepo, yupo, yupo. Wenye wivu wajinyonge. Lakini pia hapa nimeona ugeni wa wachezaji wetu wawili. Nimemwona Baleke, lakini nimemwona Shamalon. Hebu msogee hapa tuwaone.